Kwanza kikubwa tuishukuru serikali kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuanza kwa kishindo kwenye michezo hususan mpira wa miguu kwa kutekeleza yale ambayo amekuwa anaongea Mheshimiwa Rais na mawaziri wenye dhamana ya michezo. Kumbuke leo sio mara ya kwanza, tumeshafanya kikao cha kimkakati kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo pamoja na kurugenzi ya michezo ya wizara na sisi TFF, ambapo tuliwakilishwa na Rais wa TFF, makamu wa rais na mimi mwenyewe kama mtendaji mkuu wa shirikisho. Tulikuwa tunajadiliana mambo mbalimbali, kikubwa ikiwa ni mikakati ya timu zetu za taifa. Kwa hiyo kinachoendelea leo hapa ni mwendelezo ya yale ambayo tuliyazungumza. Unaweza kuona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo hapa akaongelea kwamba mbali na kuja leo bado kuna mwendelezo wa vikao mbalimbali ambapo tarehe 7 tutakuwa na kikao kikubwa kwa maana ya kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, waziri mwenye dhamana ya michezo, naibu waziri, katibu mkuu, lakini na uongozi mzima wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya TFF utakuwepo kwenye hicho kikao ambacho tutakuwa tunajadiliana, lakini kimsingi ni safari ya CHAN kwa maana ya timu yetu na kuangalia maandalizi hadi sasa hivi na tunakuelekea kwenye mashindano, kwa maana tunaamini kwamba baada ya kufanikiwa kufuzu fainali za AFCON na kuendelea kwa mara ya pili kufuzu fainali za CHAN, ni wakati tunaenda kwenye AFCON ilikuwa ni miaka mingi, kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba tunaendelea kama vile timu ambayo inajifunza, lakini sasa ni wakati ambapo tunatakiwa twende tukashindane. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba kwenye maandalizi na uwepo wa serikali, sisi kwetu kama TFF inatupa faraja kubwa, na naamini kwa mkono wa serikali kuwepo kwenye timu ya taifa, sio TFF peke yake bali hata wachezaji wenyewe watakuwa na morali kubwa, na kama alivyosema Mheshimiwa naibu waziri wa michezo kwamba hii ni timu ya taifa ya nchi, sio timu ya taifa ya TFF au ya mtu mmoja mmoja. Kwa maana yake vijana hao wanapeperusha bendera, kwa maana yake kwamba kila Mtanzania ana nafasi kubwa ya kuchangia kwa namna moja au nyingine kwa nafasi aliyopo, kuhakikisha kwamba vijana wanajua wana support kubwa nyuma yao. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo uwepo wa serikali leo hii hapa kwenye mazoezi ya timu ya taifa ni faraja kubwa sana kwetu sisi kama TFF.